Safari yetu ya imani, safari yetu ya imani. Mtu wa Mungu unayesikia kwa njia ya mtandao, lakini wale wanasikia kwa karibu mazingira haya, katika jina la Yesu, safari yetu ya imani, yani wokovu, ni sawa na mkimbiaji. Safari yetu ya imani, maana halisi wokovu, ni kama mtu anayekimbia. It's like a runner. Ni sawasawa na mtu akimbiaye mbio. Unajua, kabla sijasoma maandiko nikujuze mambo machache. Kitu cha kwanza, mkimbiaji huwa anakimbia akiwa na lengo. Yaani hata wewe ukimkuta mtu njiani anakimbia alafu hana lengo, basi hata kama hana lengo utamuuliza ulikotoka kumekuwaje? Tumefukuzwa. Bado kuna lengo, natoroka. Ukimkuta mtu anakimbia ni lazima awe ana lengo. Basi hata kama hana lengo, pia kutoroka ni lengo. Kwa hivyo safari yetu ya imani, our journey of faith, ni kama mkimbiaji. It is like a runner. It is like a race. Mtu akimbiaye au mtu akikimbia. Na wakati mwingi pia mtu akiwa anakimbia, hata akitegwa haahirishi safari, kwa sababu alitegwa na nyasi, au kama ni mkimbiaji mwenzake akamtega, si rahisi muone ameanguka alafu amelala amesema basi ninyi kimbieni mpate gold, mpate dhahabu, mpate fedha na shaba, alafu mimi nitawashangilia. Anajikwaa, anaanguka, anasimama mbio, aone kama atawafikia wenzake au hata afikie kilele cha kamba ya mwisho. Huyo anaitwa mkimbiaji. Na sijawahi kuona mtu ametegwa au amenaswa na kitu akiwa mbioni akaanguka akaanza kuwashambulia waliomtega. Sio rahisi, mpaka uendelee na safari kwanza. Hayo utayajua baadaye, kwa sababu ukianza kuzozana na kupigana na watu ambao wamekukwaza au wamekutega, ni sharti kwamba hautamaliza mwendo na hautapata thawabu. Na kama nilivyokuambia, mkimbiaji yeyote anakimbia akiwa na lengo, akiwa na sababu, akiwa na mahali anaelekea. Kwa hivyo kuzozana na wale walikutega au nyasi itakutatiza usimalize mwendo, na shughuli ni kumaliza mwendo na kuilinda imani. Sasa Mtume Paulo namuita mjenzi mkuu au master builder, lakini pia anaitwa top architectural. Alikuwa ni mhandisi mkuu katika kuliandika Agano Jipya la Biblia tunayoisoma. Biblia iliandikwa na watu waliotumiwa na Mungu. Kwa hivyo Paulo mtume katika Wakorintho wa kwanza sura ya 9, First Corinthians chapter 9, Wakorintho wa kwanza sura ya 9, tunaanza ule mstari wa 24. Do you not know that in a race all the runners compete? Je, wajua kwamba katika mbio wakimbiaji wote hushindana? Unaambiwa na Paulo mjenzi mkuu katika jengo la kiroho, anasema je, wajua kwamba katika mbio wakimbiaji wote huwa wanashindana? Aha, kumbe tunaambiwa pamoja na kwamba tumeokoka, tunamjua Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tuko katika mashindano. Na mashindano sio kushindana sisi na sisi, au ndugu na ndugu, au pastor na pastor, au prophet na prophet, au evangelist na evangelist. Tunashindana kwa sababu mbele yetu kuna thawabu. Kila mtu ameitwa Kwa kusudi, ana lengo, analenga, na huko mbele anaambiwa kimbia bora, kimbia vyema, ukijikwaa pangusa vumbi, ongeza kasi. Kuna mahali Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Wafilipi, kuna mahali Mtume Paulo anasema Wafilipi 3:12 anasema si kwamba nimekwisha kufika, kwa maana halisi bado nakimbia, au nimekwisha kuwa mkamilifu, la hasha, la, bali nakaza mwendo. Kama mtu anakaza mwendo, bila shaka anakimbia. Paulo anatuambia katika Wafilipi ile sura ya pili mstari wa sura ya 3 mstari wa 12 kwamba yeye yuakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Paulo anasema ninakaza mwendo ili nipate kulishika. Kuna kitu anakimbiza, kuna kitu anafukuzia. Ndio maana nimesema safari yetu ya imani, yaani wokovu, ni sawa na mkimbiaji, na anakimbia akiwa na lengo, anakimbia akiwa anaangalia anaendea wapi. Hata mtu anapoanzisha kanisa haangalii ni watu wangapi wanaingia na kutoka au wanajaa au hawajai, ila anaangalia yeye binafsi pia anakimbia akielekea wapi, lengo la safari ni nini. Hata mtu anapoanza imani haangalii ni wangapi wanaacha imani au wanabaki. Mara nyingi mtu ataangalia sana anakoelekea, lengo ni nini, kwa sababu hata hawa walioacha imani walikuwa na lengo pia. Huenda walikuwa na lengo la muda mfupi, kupata pesa, mali, mke, mtoto, nyumba, kufanikiwa masomo, alafu waache safari, waache kukimbia. Kwa hivyo lazima kila mtu ajue tunapokimbia kwenye wokovu tuna mbio tunazikimbia. Safari yetu sio ya kutembea kama ambao tunafanya mashindano ya urembo na uzuri duniani. Tunakimbia kiroho, tuko safarini, lakini safari yetu sio ya kutembea tembea na kunung'unika ovyo ovyo. Tu safarini kwa mbio rasmi, na mbele yetu kuna thawabu imewekwa. Haleluya! Kwa hivyo Mtume Paulo, master builder, mjenzi mkuu katika Agano Jipya, anasema hivi, but only one receives the prize. Je, hamjui kwamba katika mbio wengi hushindana, lakini ni mmoja tu anayepokea thawabu? Kwa lugha rahisi, kuna sheria za kushindana, kuna vigezo vya ushindani wetu. Atakayefuzu vigezo atapata thawabu. Yeye ambaye hakufuzu vigezo hataweza kupata thawabu. Kwa hivyo wokovu wetu, safari yetu ya imani ni kama mtu akimbiaye. It's like a runner, lakini anayekimbia ana lengo na kule mbele amewekewa thawabu. Anasema so run your race, anasema zikimbie mbio zako. Ay, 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 ay. Kumbe katika wokovu hatukimbii mbio za watu. Ukiniambia niliacha wokovu kwa sababu ndugu yangu alinikwaza, ni sawa, makwazo yapo, hata Yesu alisema, lakini sababu yako ni fake, sababu yako ni bandia, kwa sababu anasema mwandishi mjenzi mkuu Paulo anasema kwa njia ya Roho Mtakatifu, so run your race, zikimbie mbio zako. Aha, kumbe kuna mbio za mchungaji, kuna mbio za nabii, kuna mbio za mtume, kuna mbio za mwinjilisti, kuna mbio za asiye mwinjilisti ila ameokoka, kuna mbio za shemasi, kuna mbio, yani kuna mbio za kila aliyeokolewa. Hakuna anayekimbia mbio za mwenzake. Yupo mchungaji mmoja hapa Mawe Tatu, huwa ananifurahisha, huwa ananiambia, Victor, huwezi kukimbia mbio ya mtu, huwezi. Na huwa nasema msemo huu nitaukumbuka na ninamkumbuka pia, hata sura naiona sasa. Huwa ananiambia, Victor, hakuna mtu anaweza kukimbia mbio ya mtu, kila mtu. Kumbe hata Paulo anajua, kimbia mbio yako. Utasemaje fulani alinikwaza, kwa hivyo nimeacha wokovu?
Nimeachana na habari ya Yesu. Utasemaje hilo kanisa lilikuwa ni baya, kwa hivyo nimeachana na habari ya Yesu? Je, kama lilikuwa baya, tafuta jingine uendelee na mbio yako, kwa sababu huenda ile ya kwanza alikuwa sawa. Kama mchungaji fulani alikuwa mbaya, tafuta mwingine. Wachungaji wote sio wabaya, hata Mawe Tatu wapo wachungaji wazuri. Nenda ukasikia neno la Mungu, jifunze, uende uzima wa milele. Usianze kusema wote walikuwa wabaya kwa sababu fulani alinikwaza. Yupo mtu mmoja alikuja akaniambia, nimekuwa karibu na watumishi wa Mungu fulani fulani, wakanifanyia 1 2 3, ndio maana niliacha kwenda kanisani na ninakaa nyumbani. Nikamwambia kama unakwenda namna hii, uzima hautaweza kuuona, kwa sababu kama hao walikukwaza na ukaacha habari za Yesu, umejiandalia uharibifu wa milele. Tafuta kumjua Mungu na mfuate kama wewe. Paulo anasema zikimbie mbio mwenyewe, kimbia mbio zako. Hata mimi hapa leo unaniona nakimbia mbio zangu. Aliniambia nenda Mawe Tatu. Hakuniambia uende watu watajaa kanisa haraka au polepole. Hakuniambia hilo. Aliniambia nenda Mawe Tatu, kaninulie madhabahu na hubiri wokovu wa kweli. Basi nakimbia mbio yangu, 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 sio ya mtu mwingine. Na nitapaza sauti, na hapa kuna watu wanasikia, hiyo ndiyo mbio yangu. Hiyo ndiyo mbio yangu. Kwa hivyo anasema Paulo mtume, kimbia mbio yako, usikimbie mbio ya mtu. Hata hivyo miguu inatofautiana. Kuna wengine miguu mipana, wengine miguu myembamba, wengine chini imenona, chini nyembamba, juu nyembamba. Watu wana miguu tofauti. Hata hivyo ukiweka uwanjani ndio utajua wana miguu tofauti, namna ya ukimbia. Haleluya! Namna ya ukimbiaji ndio utaelewa miguu. Hey, kuna sampuli zake. Paulo anasema ikimbie mbio yako. Oh my God, kimbia mbio yako. Mbona unasema watu vibaya? Mbona unaongea watu vibaya? Mbona umekaa kuacha imani kwa sababu nyumbani walikukwaza, kanisa lilikukwaza, pastor alikukwaza, ndugu alikukwaza, au ni mambo yako tu ya ovyo, wasichana, wanaume, unaachaje imani kwa namna hiyo? Anasema kimbia mbio yako. Run your race. Hey, hata hapa nilipo na mimi nakimbia mbio zangu, mke wangu anakimbia mbio zake. Hatukimbii mbio moja, kila mtu na mbio yake. Atakayeshindwa atoe majibu kwa Bwana. Ni kwa sababu anasema so run your race, kimbia mbio yako. Tukienda hapo barabarani kusanya watu wa Mawe Tatu, waambie tukimbie kwenda namba 1, utaona kila mtu anavyokimbia, maana aina ya miguu na staili ya kukimbia itakuambia huyo ni Victor, huyo ni Veronica, huyo ni Mariam. Namna wanavyokimbia haifanani, lakini wanaenda njia moja. Kwa hivyo anasema kila mtu akimbie mbio zake. Kuna watu wamesimama wanasema huyu amenizuia, huyu aliniambia, huyu sijui nini, nilienda kanisani wakanifanyia moja mbili, mtu wangu alikufa hawakuja kumzika. Hey! Akumbe kanisa limekuwa ni mahali pa kwenda kuzikana, sio kuingia uzima, sio kuingia ufalme wa Mungu. Makosa makubwa ya kiroho hayo. Kanisa ni mahali patu wanakimbia mbio za kupata thawabu ya uzima wa milele. Kanisa sio mahali pa kuzikwa na kuzikana, sio mahali pa kwenda ili utasaidiwa baada ya matatizo kuja, sio mahali pa kwenda ili upate kuzikwa. Hapana. Ndio maana hata wale wasio na kanisa huwa wanazikwa tu, ni kwa sababu kanisa sio mahali pa kwenda kuzikwa. Hey Jesus, Yesu atusaidie leo. Anasema tunakimbia mbio, lakini kila mtu anakimbia mbio zake. Inafurahia kurudia, so run your race, kimbia mbio yako. Sasa ni kama tu mfanyabiashara uanze kujilinganisha kwa watu, mbona yeye anapata pesa, mbona biashara yake inafunguliwa hivi, mbona inakwenda hivi. Kimbia mbio zako, na mbingu iko hivyo. Kimbia mbio zako, fanya biashara yako, acha kujilinganisha na watu.
Huwezi kulingana na haya, na mimi siwezi kutaka maisha yako. That is my journey, ni safari yangu. Anasema that you may lay hold of the prize, ukimbie mbio yako ili uipate tuzo au thawabu. Ai, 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 ai. Yaani ukikimbia mbio ya mwenzako hautapata thawabu. That is true. Ukimbie mbio yako wewe ili upate thawabu. Ukikimbia mbio ya mtu hautapata thawabu. Never. Yes. Ukiishi maisha ya mtu hautapata matunda, ila ukiishi maisha yako utapata matunda. Anasema kimbia mbio yako ili upate kuishika thawabu na uifanye kuwa ya kwako, and make it yours. So run your race that you may lay hold of the prize and make it yours. Kimbia mbio yako wewe mwenyewe ili baada ya hapo uipate thawabu na uifanye kuwa ya kwako. Kama mbio ni za kwako, thawabu ni ya kwako. Kama mbio ni za mwingine, thawabu ni ya mwingine. Yesu atusaidie sana. Na mimi naelewa ni kwamba kila mahali watu wanakimbia mbio. Afrika wapo watu wanakimbia mbio. Mashariki ya Kati, Middle East, wapo watu wanakimbia. Scandinavian countries wapo watu wanakimbia. Caribbean watu wanakimbia. Europe watu wanakimbia. America watu wanakimbia. Asia watu wanakimbia. Kwa kuwa wamemsikia Yesu na wameanza mbio. Na huwezi kuamini, kanuni moja, kimbia mbio yako. Nimesoma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo, nikagundua hakuna mahali utatoa sababu ya mwingine. Matokeo yake ni laana. Hata Adamu aliposema mke wake, uligundua kulifanyika nini? Na Hawa aliposema nyoka, unajua Mungu alimaliza kesi namna gani? Mambo ya kurusha ni fulani kosa. Wewe mwenyewe kimbia mbio zako. Huwa naambia watu wanakuja hapa wachache, umekuja hapa kanisani mwenyewe, umekuja mwenyewe, na ukifika hapa mwabudu Mungu aliye hai, mtumikie, muishie. Usije ukatoa sababu ya kuikosa mbingu, usije ukatoa sababu ya kulemewa. Hapana, kimbia mbio yako, jifunze kuomba, soma neno, mwamini Mungu, jitenge na dunia na uchafu wa mataifa, fuata njia ya msalaba mwenyewe, sio wa kulazimisha na kupiga mateke kwa mgongo, twende twende, unaenda wapi? Kimbia mbio mwenyewe, run your own race. Maana hata mimi niliye hapa niko mbioni, I am running. Wakati niko hapa naomba, nazunguka, nikawa nasema Bwana, niseme nini leo? Niseme nini leo? Kwa nani sijui. Ila niseme nini? Kwa nani sijui. Niseme nini Bwana leo? La, sio kwa nani, hapana, niseme nini? Maana cha muhimu ni Bwana anasema nini. Maana alisema hata mawe yatainuka na kumsifu, hata visiki navyo vitasema Yesu ndiye Bwana. Hata sisimizi walio hapa ndani wanajua injili inahubiriwa. Kwa hivyo hakuniambia nani atakuja kusikiliza, ila aliniambia, nilikuwa nauliza niseme nini. Wakati nazunguka kuna neno likanijia, nikalitafuta, likawa linanipotea. Akaniambia acha hilo, nakupa lenyewe sasa. Akaniambia safari ya imani, fundisha hiyo, alafu useme ni kama mkimbiaji. Safari ya imani ni kama mkimbiaji. Wasikilizaji, sio swali langu mimi Mungu. Usiniulize habari nani anasikiliza, ila tu nenda useme safari ya imani na ufundishe. Nikatafuta kukaza mwendo iko wapi, nikaanza kusearch, nikaipata. Okay, inaenda hivyo ha. Na mkimbiaji imeandikwa wapi? Nenda Wakorintho, nikaipata. Ndio Mungu anafanya kazi hivyo. Hapana kukaa unasoma theology unakuja kuletea watu madhabahuni. Sema kile Mungu anasema.
Theology ni wewe ili serikali ikujue, lakini Mungu anataka watu wasikie neno la uzima. Usikilize vizuri sana. Haya, anasema Paulo mtume, mjenzi mkuu katika Agano Jipya. Now every athlete who goes into training conducts himself temperately and restricts himself in all things. Kila mkimbiaji aendaye katika mafunzo. Kumbe wakimbiaji wanakwenda kwenye mazoezi, ete? Wanakwenda kwenye mafunzo. Utakuta wanakimbia barabara mawe tatu mpaka namba 1 mpaka Shando. Wanafanya zoezi, wanafanya zoezi, wanaweka viungo sawa, hali ya pumzi sawa, namna ya kukimbia misuli ile homoni inayohusika na kukaza na kunyosha misuli yaweze kufanya kazi vizuri. Wanakimbia wakinyosha. Na wale kama wale wanakimbia upande wa Eldoret, wanaenda kwenye mapori na milima ya baridi, wanakimbia kina Kipyegon, wanatafuta namna ya kujua kupumua wakati wa kukimbia, namna ya kuhimili katika mazingira ya baridi, maana mbio nyingi zinafanyika kwenye baridi. Kwa hiyo wanafanya zoezi, training. Mkimbiaji asiyekuwa na mazoezi huwa hafanikiwi. Mtu yeyote anayesema nimeokoka akiacha mazoezi ya kiroho hautamuona kamwe. Haijalishi ulitubu kwa kulia na kuomboleza na ukatoa makamasi yote na machozi na ukasema nimeacha kuua, nimeacha uzinzi, nimeacha uasherati, nimeacha ukahaba, nimeacha kuwasema watu vibaya, nimeacha uchawi na vinyongo, nimeacha maneno ya mawe tatu. Haijalishi ulitubu kiasi gani, ila kama utaacha mazoezi, ujue safari iko hatarini. Namna ya kufanikiwa inalingana na mazoezi. Oh my God. Unisikilize vizuri. Namna ya kufanikiwa kwenye safari ya imani, maana ni mbio, inazingatia mazoezi ya mtu na namna anavyojiendesha na kujizuia. Wakimbiaji wanakula chakula cha aina fulani, wanajifunza kupumua kwa namna fulani. Usikilize vizuri, wakimbiaji hawali ugali sahani tatu kama unavyofikiria wewe na nyama kilo 1. Hapana, wanafundishwa mpaka namna ya ulaji ili kuwezesha misuli kukimbia, namna ya kupumua, mfumo wa kupumua lazima uwekewe chakula cha aina. Ubongo pia una kazi kwenye kukimbia. Kuna mifumo ya kubalance ile homoni inayovuta misuli, homoni za hasira pia, kwa sababu kwenye ukimbiaji lazima hayo yaangaliwe. Kwa hivyo wanakula, sio kila chakula kinapatikana tu nchini, ni kwa sababu ni njia ya kujizuia. Kuna aina ya madawa wanaambiwa msiwahi kuyameza haya. Kuna mkimbiaji mmoja alikimbia, msuli ya nyuma ikapasuka kabisa, ikapasuka ikachanika, na hakuwahi kurudi uwanjani tena. Kuna homoni zilikataa, msuli ukapasuka, ulivimba ukapasuka. Ni kwa sababu kuna mfumo wa homoni ulihitilafiana na mfumo wa damu. Ndio maana wanafundishwa namna ya kula. Hao ni wakimbiaji. Ndio maana hata mbinguni tunafundishwa kanisani namna ya kukaa. Hatuwezi kufundisha watu namna ya kuja kuzikwa au kuzikana au kusaidiana tu. Hey, makosa kiroho. Tunafundisha watu namna ya kukaa ndani ya ufalme wa Mungu. Haya mambo mengine ni ya kawaida sana. Haya mambo ya duniani ni ya kawaida mno sana. Tunafundishana namna ya kuishi ndani ya ufalme na kuweza na kuhimili kuilinda imani hata ile siku ya Bwana. Kwa hivyo wakimbiaji wanapitia namna, na kuna zoezi la muda pia, sio kila muda ni zoezi. Kuna muda anaambiwa lala masaa fulani, kimbia kwa muda huu mahali fulani. Tunakwenda kwenye kipindi cha baridi, tuende tukimbilie mahali fulani. Tunakwenda kwenye eneo la joto ili waweze kuzoea mazingira. Macho pia yanalishwa, wanakula chakula kutokana na macho. Kila kitu kinafanyiwa kazi. Akienda pale akipita unafikiri ni utani. Ndio maana wewe unasikia wengine wanasema baada ya mbio za Olympics Naenda kukaa miezi 5 bila kukimbia, wanasema amekimbia. Amekimbia wapi? Wewe unajua kukimbia wewe? Hajatoroka uwanjani, anakwenda kujipanga. Maana unaweza kukimbia dakika sekunde chache, msuli ukakaza ukaanguka chini. Wanakuangalia, kumbe haukula chakula kizuri na namna ya mazoezi ni mbaya. Ndio maana wanaandikiwa mpaka watu wa kuwafanyia zoezi, wanaitwa coaches, ambao watasimama nao mpaka wapite. Wewe ni nani usifanye zoezi wakati uko mbioni kwenda uzimani? Ai. Anasema training conducts himself temporarily and restricts himself in all things. Anajizuia katika mambo yote. Mkimbiaji yeyote anajizuia katika mambo yote, mambo. Zinaa imejaa kila mahali. Wakimbiaji wa mbinguni wanajizuia wasitende zinaa pamoja na kuokolewa kwao. Wanajizuia na ulafi, wanajizuia na wizi, wanajizuia na maneno maneno ya mji kama mawe tatu, wanajizuia na maneno maneno ya taifa, wanajizuia na masengenyo na fitina, kwa sababu ni nidhamu ya mkimbiaji. Wanajizuia na vita, mapigano, malumbano, manunguniko, kushindana ovyo ovyo, wanajizuia. Anasema huwa wanajizuia katika mambo yote, hata kama chakula ni kitamu, wanajizuia na ulafi. Dunia imeshasema zinaa ni kawaida. Wakimbiaji wa uzima wa milele wanaitoroka, wanaikimbia zinaa, wanajizuia wasitende dhambi katika mwili wa kufa huu. Wanajizuia na uongo, ufisadi, wanajizuia na kutunza mambo mabaya kwenye mioyo. Watu wakiwatenda mambo mabaya wanaachia haraka na kusamehe na kusema Mungu wewe ni mwema. Hawako katika hali ya kutunza kumbukumbu mbaya, keeping malice, kuweka mambo mabaya. Nilifanyiwa hivi, walinifanyia hivi, mme wangu alinifanyia, mtoto wangu alinifanyia, alitoka hapa hajaniaga, wo. Alitoka hili kanisa akaenda kanisa lingine, nayo ni shida pia. Watu wanaoenda uzimani wanajilinda sana, wanajizuia wasitunze mambo moyoni, wasitunze vitu vibaya katika mioyo yao, maana kutosamehe ni dhambi pia. Wakimbiao mbio hizi wanajizuia, they restrict themselves, wanajizuia katika mambo yote. Sawa, mavazi yapo, tunao uhuru, lakini hatuwezi kutembea uchi uchi mbele ya watu, hata kanisani. Hapana, wajizuia, maana wanakimbia mbio. Hey. Yes, wachungaji ni watu, manabii ni watu, mitume ni watu, wanahitaji pesa, kula na kunywa na kuvaa kama watu wengine, iwapo hawana kazi nyingine wanafanya. Lakini wenye mbio za ufalme hujizuia wasitumie mlango wa imani kupata fedha za aibu, wasitumie injili kutapeli watu. Wale wenye mbio za ufalme hujizuia wasije wakauzia watu mafuta ya upako, vitambaa, sabuni za upako na nguo za upako. Wale wanakwenda uzimani hujizuia na pesa ya aibu, huwaombea watu bila kuitisha pesa, huwabariki watu bila kupewa sadaka, maana wao wanajizuia kwa sababu wako mbioni kuichukua ile thawabu waliowekewa na Bwana. Wale manabii wa kweli husema kile Mungu amesema bila kujali nani anasema nini. Wale wachungaji wa kweli wanajizuia wasiangalie vikapu vya sadaka, bali wamwangalie yeye ambaye ni askofu wa mioyo ya watu, anataka nini juu ya kanisa lake. Hao wanaitwa wachungaji wakimbiao safari kuingia uzimani. Hey!
Hujizuia katika mambo yote. Twawiwa kuongea, lakini kwa sababu ya safari, kwa sababu ya mbio za ufalme, twajizuia kuongea ovyo ovyo. Kila tuendapo, kanisani, barabarani, njiani, kwenye matanga, popote tunafunga midomo, usije ukamtukana Mungu, kwa sababu tunajizuia vinywa, tunajizuia midomo yetu, kwa sababu kuna mahali tunaenda. Tunajizuia. Restrict manake unafika mahali barabarani wanaweka chuma ndefu, wanasema no road here, restrict. Kuna wakati mwingine sio tu kuzuia, ni kufunga kabisa. Hakuna kupita hapa, tunafunga njia, mpitie Sango ndio na mbili. Inaitwa kufunga njia, restrict. Wakati mwingine ni kufunga kabisa. Nafunga miguu, hakuna zinaa, wanawake hao. Inaitwa restrict. Huu mwili, viungo vya zinaa, viungo vya mwili visinipeleke jehanamu. Nakataa. Na wanaume wanafunga zipu. Hakuna mambo ya kulala wanawake huko unasema nimeokoka. Unajizuia, mimi ni wa ufalme huu, mimi ni wa njia hii. Kwa hivyo zinaa out, unajizuia pamoja na kuokolewa na uwezo umepewa, lakini pia unaambiwa wanaokimbia hii mbio wanajizuia. Kwa nini wanajizuia? Kuna mambo yanataka yatumie uhuru wao kuwachanganya. Haukunielewa vizuri. Kuna mambo yanataka kutumia uhuru wao wa injili kuwaletea mchanganyo na uchafu. Dunia itataka kuwaingiza kwenye mitego ya kuiacha imani takatifu. Kwa hivyo wakimbiaji hujizuia. Ai! Ha. Leo na mimi nimebarikiwa pia. Anasema they do it to win a wreath that will soon wither. Anasema wakimbiaji wa dunia hawa huwa wanafanya hivyo. Unasikia tu Omanyala, Omanyala, anapata thawabu ambayo itaishia hapa. Anatoa mfano Paulo mjenzi mkuu. Hawa na mazoezi yote na kujifunza kula kwa staili na namna ya kutengeneza maisha, wanasema wanafanya hivi kwa sababu ya kupata thawabu itakayoisha na kupotea. Wasikilizaji wa mtandao, nafikiri mnaelewa nasema nini. Yaani hawa wakimbiaji wa dunia wanafanya kujizuia, wanaendesha maisha yao kwa kufanya mazoezi na kujiendesha kwa namna ya mazoezi makali ya kuwanoa na kuandaa ili wapate thawabu ya hapa duniani, sio thawabu ya milele inayoharibika hivi karibuni. Lakini anasema but we, oh my God, lakini sisi, laiti ungesema huko, lakini sisi do it to receive a crown of eternal blessedness. Sisi tutafanya hivi, sisi tuliookoka tunakimbia mbio hizi na tunajizuia sana kwa sababu tunataka kupokea thawabu ya umilele uliobarikiwa. Wow. Let me repeat. But we, hata sisi, we do it to receive a crown of eternal blessedness. Twafanya hivi sisi kukimbia ili tuweze kujipatia thawabu ya milele au ya ubarikio wa milele ambayo haiwezi kuharibika. Fikiria, kwa zoezi la duniani, kwa wakimbiaji wanapata thawabu ambayo itaharibika karibuni tu, lakini sisi tunaokimbia imani hii wokovu, tunaokimbia mbio za wokovu, mbio za uzima wa milele, twakimbia mbio hizi, sikiliza vizuri, ili kuweza kupokea thawabu ya milele ya ubarikio wa milele, eternal blessedness, ubarikio wa milele. Swali langu, kwa mawazo yako, thawabu ipi bora? Utajibu baadaye.
Ila hapa unakufa ilisha expire. Hii ya ufalme wa Mungu kutoka hapa mpaka milele, na mlele mmoja hauna hesabu. Piga hesabu alafu utaniambia baadaye. Anasema, therefore I do not run uncertainly without definite aim. Anasema Paulo, sasa basi, oh my God, sasa basi, yani kwa maana hiyo sikimbii bila lengo. Ai, unaelewa kweli? Sikimbii tu ovyo ovyo, nakimbia nikiwa na lengo. Wokovu una lengo lake. Wokovu ukikosa lengo ndio unasikia nimemwacha Yesu. Mimi sisemi kuacha kanisa, maana watu wanaweza kwenda kanisani na ni wachawi na ni wazinzi na ni makahaba na ni wezi. Sisemi kwenda kanisa, nazungumzia habari ya wokovu. Anasema Paulo, yeye kama Paulo anakimbia akiwa na lengo. Haendi kanisani Paulo, ameenda kwa Yesu akiwa na lengo. Ameenda kwenye ufalme wa Mungu akiwa na lengo. Ameenda katika ufalme wa milele akiwa na lengo. Watu wengi wakikosa lengo katika wokovu ndio unasikia nimeacha imani. Mtang'ang'ana naye, mbona hauji kanisani? Unajisumbua kwa sababu hata lengo halipo. Ni vizuri kumsoma mtu hajaenda mbali. Mungu anakupa neema ya kujua huyu hata hajamfuata Yesu, ana mambo yake, mwache kwanza aendelee amalize, alafu atakuja. Kwa sababu wokovu mtu halazimishwi, anaelezwa habari njema aamini, na kuamini ndio kuokolewa, alafu unakiri. Sasa kama haamini, unamlazimisha aende wapi? Uelewe. Paulo anasema nakimbia nikiwa na lengo. Watu wote wanaosema Yesu ni Bwana wakikosa lengo la kusema Yesu ni Bwana, utasikia vituko wanasema Kikenya. Utasikia sababu ambayo imefanya asiendelee na wokovu, utashangaa. Wakati wenzetu mitume hata kuuawa haikuwa shida. Mjenzi mkuu alikatwa kichwa Rumi. Kukatwa kichwa sio shida. Unaweza katwa kichwa kwa kuwa ulikutwa kwenye nyumba umelala na mke wa mtu. Katwa vizuri. Hiyo imeandikwa. Hey! Unaweza katwa kichwa kwa sababu umetorosha msichana wa secondary, ukatwe kichwa. Hiyo sio sawa kibibilia. Paulo alikatwa kichwa, na kukatwa kichwa kwake hakuwa mauti mabaya. Alikatwa kichwa kwa sababu alienda kuwaambia Warumi waache sanamu wamkiri Yesu. Wakasema hii potelea mbali, wakamkata kichwa. Na alipoondoka Efeso aliwaambia sitarudi. Alijua, alishaona maono anakatwa kichwa Rumi, na haikumzuia kwenda. Ujue watu wenye malengo wanaona mbali. Wewe unamwambia kanisa dogo, anakuambia mawe tatu kuna kazi kubwa ya kufanya. Kuna mchungaji mmoja nimekutana naye hapa Mawe Tatu, akaniambia kazi ya mwendo mtumishi, kuna watu wanaongea habari yako. Nikamwambia habari gani? Akanieleza. Aliponieleza, nilipomsikiliza akasema, mtumishi, mimi niko mbali kimwili lakini kiroho kwa namna walivyoongea inaonekana wanakushangaa, unakazaje mwendo namna hii? Nikamwambia hatutoki, hatubanduki, Mawe Tatu ni kwetu, tutaponya Mawe Tatu tukiponya mataifa. Hapo hatutoki. Na tuko katika nchi hii kutengeneza mapito ya Bwana, hakuna njia nyingine. Nini maana yake? Anasema kuna lengo la kukimbia. Unaweza ukakatwa kichwa kwa sababu ulikuta ukiiba kuku, ukiiba vifaranga, ukiiba vijiko kwa jirani, ukakatwa kichwa. Mauti mabaya hayo. Haujanielewa? Unaweza ukachomewa ndani ya nyumba kwa sababu umeiba alafu hutaki kutoka. Wakatoa watu wote wakasema tukuchome wewe. Sasa hayo ni mauti gani hayo? Ha? Unaweza kuwa umechukua mke wa mtu, umekodi taxi, unaondoka Mawe Tatu kwenda Nangili, ukafa na ajali. Wataanza kusema mikosi. Mikosi gani? Umechukua mke wa mtu na ufe. Ni kwa sababu makosa ni yako wewe.
Na sio sawa kimungu. Lakini kama utakufa ulikuwa umepeleka injili na hakuna dhambi, inaitwa mauti iliyo bora. Haujanielewa mpaka hapo? Paulo mtume alijua nitakatwa kichwa. Kwa hiyo akaenda akiwaambia wazee, naona naondoka katikati yenu, kuna watu wanakuja hapa wanajifanyia watu makundi makundi. Akawasihi sana kwa jina la Bwana wayashike mafundisho, na akasema hapa sitaweza kurudi, na waaga bye bye, najua naendako sitaweza kurudi hapa. Aliona kikikatwa kichwa Rumi. Paulo huyo mjenzi anasema alikimbia akiwa na lengo. Hata anapoenda Rumi kuuawa alisema nitauawa, lakini masikio ya wafalme wa Rumi yatajua Yesu ndiye Bwana. Lengo lilikuwepo. Hata madhabahu hii imeanzishwa kwa lengo. Mtu akauliza, sasa ameanzisha hapa na mengine mengi hapo. Wewe maswali yako peleka polisi huko, sio hapa. Hapa Mungu anahubiriwa, watu waokoke. Full stop. Peleka mahali pengine maswali hayo. Anasema wazi kwamba yeye Paulo anasema nakimbia nikiwa na nini? Na lengo. I have an aim. Mtu akikuuliza unamfuatafuata huyu msichana wa nini? Kama huna haja ya kumuoa, mwache, unadanganya watu wewe. Hauna lengo na huyu mtu. Na hata mbinguni huendi kanisani bila lengo ukafanikiwa. Utaanza tu kuloga watu humo humo, kuanza kutafuta wasichana humo, wavulana, utaanza maneno kila wakienda mahali vikao vya maneno. Hauna lengo la kuwa kanisani. Kanisani watu wanakwenda wakiwa na lengo la kumwabudu Mungu, kanisa la kweli, kumjua Mungu wa kweli, kuishi naye na kuuona uzima. Haya mambo mengine kabla hujaja kanisani, si unakula na si unavaa. Tuache mambo ya ajabu. Yesu ni Bwana. Kwa hiyo Paulo anasema na mimi kama mkimbiaji mkuu katika ujenzi huu, nami nasema hivi, I am just running nikiwa na lengo, I have an aim. Fikiria mtu akukuta hapa barabarani kwa matatu, umepita kwa Chebuyo mbio, anakuuliza unakimbia nini? Hata sijui. Atasema wewe mwenda wazimu bwana. Nilikwambia hata kutoroka ni lengo. Ukimwambia nilikuwa natoroka kuna mbwa amenishtua hapo, ni sawa pia ni lengo, tunatoroka mbwa ndio maana unakimbia. Kwa hivyo kukimbia lazima kuwe na lengo. Twende kwa Yesu na lengo la uzima. Twende kwa Yesu na lengo la hakika, lengo la uzima. Paulo alijua atakikatwa kichwa. Ndio maana alimwambia Paulo, alimwambia Timotheo, wakati wangu wa kumiminwa, saa yangu ya kumiminwa imewadia. Nimepigana vita vizuri vya imani. Watu wanafundisha hawajui ina maana gani wakati mwingine. Nimepigana vita vizuri vya imani. Sikuchukua wake za watu. Sikuwa kwenye ujinga ujinga wa mitaa na maneno maneno. Nilikuwa kwenye injili anti-clockwise, yani 24/7, 24/7 injili, nikiwaambia habari za ufalme wa Mungu kwa machozi na kulia. Unasikia? Anamwambia Paulo, Timotheo, muda wangu wa kumiminwa umekaribia. Nimepiga vita vizuri vya imani. Oh my God. Nimefanya nini? Nimeilinda imani. Nimemaliza mwendo. Nasubiri thawabu nitakayopewa mimi na wale wote sababu isiyoharibika, unperishable, isiyoharibika, nitakayopewa mimi na wale wapendao kuja kwa Bwana wetu Yesu. Paulo alipigana vita vizuri vya imani. Kwa maana halisi alikimbia vizuri. Ndio maana sisi wakimbiaji huwa hatujali nani anatuunga mkono. Hata mkimbiaji akizubaa kwa washangiliaji wengine watampita. Haujawahi kunielewa hapo. Watu wakikusifu sana ukianzisha kanisa watakuharibu. Afadhali waongee vibaya mwanzo. Ukianza safari ya imani ni lazima watu wakugonge gonge, wasikusikilize. Hiyo ni ishara njema, mwisho utakuwa mzuri. Lakini ukianza tu watu wamejaa wanakusifu, pastor, prophet, umeharibu kazi. Ni lazima ifike mahali watu waogope, hata waseme hatuingii hapo. Inapendeza. Na waseme kila anayekuja wanamwambia wamemtoa kwenye kanisa yake wamemleta hapo. Lazima hayo yaongelewe yote. Baada ya kazi kufanyika ndio wataanza kupembua kati ya mchanga na mchele.
Alafu baadaye Mungu anajitolea utukufu, anataka kuokoa watu. Hana haja na umati unaokwenda jehanamu, ana haja na watu wanaookolewa wauone uzima. Ndio maana Paulo anasema hata mbio yake ilikuwa ina lengo, na ukiangalia lengo la Paulo ni watu wafikie uzima wa milele. Injili yake yote yote. Unashangaa na mitume wa leo. Injili ya Paulo ilikaa kwenye makali ya uzima wa milele, watu wafikieje huu uzima ndani ya Bwana, ukamilifu wa Mungu. Ndio anaandika Waefeso, wafikie mpaka cheo na kimo cha Kristo, umoja wa imani. Wanafikiri ni umoja wa makanisa. Hajasema umoja wa makanisa, alisema nitakufundisha siku moja umoja wa imani nini? Umoja wa imani. Hakusema umoja wa makanisa ya Kipentekoste, umoja wa makanisa yote, hakusema hicho kitu. Alisema unity in faith. Tafasiri yake ni ya kiroho sana. Watu wameshikana wenye imani moja, ndio inaitwa unity in faith. Wote wanamshika Yesu kisawasawa, unity in faith. Sio umoja wa majengo alafu tunasema ndio umoja wa makanisa. No, haitwi hivyo. Anasema Paulo, nakimbia nikiwa na lengo. Na kushauri ukimbie ukiwa na lengo. Yes. Kwa nini ulikuja kwa Yesu? Ndio maana mpaka leo unakaa unanung'unika, hiyo kanisa mbaya, hiyo kanisa. Sasa makanisa yote mabaya, utaenda wapi? Na ile ni mbaya. Na ile ni mbaya. Sasa unaenda wapi? Afadhali ungesema Yesu ni mbaya, tujue kwa nini unasema Yesu ni mbaya. Maana Yesu hajawahi kuwa mbaya. Ni mbaya kwa watu wanaokataa Injili. Lakini kwa watu wanaokwenda uzimani, yeye ni mfalme. Yeye ni Mungu wao, ni upendo wao, ni dhahabu yao, ni pesa yao, ni kila kitu chao, ni kipenzi chao. Kwa wale wanaoingia na kuupokea huu uzima wa milele. Kwa hiyo Yesu, Paulo anasema anakimbia akiwa na lengo. Mtu akikosa lengo, wokovu ni mgumu sana. Na hata hivyo lazima uelewe lengo la wokovu ni nini. Uzima. Ukitanguliza uzima wa milele, other things will follow, kwa sababu hiyo ndio amani ya Mungu kuleta Yesu duniani. Hiyo ndio sababu ya kuja kwa Yesu. Kama ingekuwa ni kula na kunywa, Yesu angesingekuja, maana bustani ilikuwa tayari kwa Adamu. Alikuwa yuko duniani. Hata kama alifukuzwa bustani ya Eden, bado kule nje angeokota okota vimahindi vimebaki huko. Angeokota okota huko vinyasi na kula kama nyasi zinaliwa. Angeweza tu kuishi. Mboga zilikuwepo huko, mchicha. Sasa huwezi kusema hiyo ndio sababu. Sababu kuu ni wokovu wa nafsi ya mwanadamu, arudi katika himaya ya mahusiano yake na Mungu. Kwa hivyo kama lengo la wokovu sio hilo, ni kupata tu gari, kupata shamba, kupata mke, kupata mme, mtoto, kupita mitihani au kukimbia mashetani. So ninaenda kuokoka kwa sababu nakimbia shetani, nakimbia majini ya mawe tatu, nakimbia ufukara wa kwetu, nakimbia sijui mapepo, mizimu ya kwetu, maroho ya huku kwetu yananisumbua. Kwa hivyo niende tu kanisani nirekebishe hii mambo yasinifuate. Umekosea njia. Hiyo sio sababu ya kuja kwa Yesu. Hiyo ni namba 2, kufungua waliofungwa. Lakini sababu ya kwanza ni mahusiano yako wewe na Mungu yarudi kwa kamili, wokovu wa nafsi yako, ili upate kuurithi uzima wa milele. Lengo kuu la wokovu. Kama unatoroka tu majini na walogi na wachawi, please, huo sio wokovu. Na utakimbia mchawi wa nje, utaenda katika baadhi ya maeneo na unakuta mchawi kanisani anakushughulikia huko. Kwa sababu unaweza kutoroka mtu anayeloga kwa dawa nje, ukaingia kanisani, watu wanaloga kwa maneno siku hizi. Watu wanaongea tu kanisa zima unakufa. Maneno yao tu yanakufanya usijue kama kuna Mungu. Namna unavyozungumza unajua hapa hakuna Mungu, ni siasa hii. Maneno ya watu yanaweza kukutoa katika imani. Fitina, masengenyo, mambo ya chini kwa chini, hakuna mtu anaongea mwingine vizuri, wakienda kwa huyu wanageuza hivi. Kwa hivyo unakuta uchawi wa ndani ni mbaya kuliko hata ule wa nje. Afadhali ule wa nje hauoni, dawa tu inakupiga haujui, lakini unaweza kukuta katika nyumba ya Mungu leo wanasema ni nyumba ya Mungu, alafu maneno ni mengi kuliko neno la Mungu, bado wewe unaitwa uchawi kiroho. Kwa hivyo kukimbia tu nje kuja ndani ili upate kunusurika wachawi haisaidii chochote. Unatakiwa ujue lengo la Yesu kuja ni wokovu wa nafsi ya mwanadamu. Ndio Maana alisema ikiwa Mungu yuko upande wenu, ni nani atakuwa juu yenu? Nani? Namaliza kusema tukimbie tukiwa na lengo. Tukimbie tukiwa na lengo. Twaenda uzimani, tukimbie tukiwa na lengo. Mungu awabariki katika jina